Shawwal ni fursa kubwa ya kuendelea na ibada baada ya Ramadhan. Yeyote mwenye atakayefunga Ramadhan akafuatiliza na siku 6 katika mwezi wa Shawwal ni kama amefunga mwaka mzima. Mtume sallallahu alaihi wasallam alifasiri hivi kupitia kauli yake akisema, atakayefunga Ramadhan hiyo ni kama miezi 10, na saum siku 6 katika Shawwal hiyo inatimiza saum ya mwaka mzima, na pia inajaza upungufu ambaye ilipatikana katika mwezi wa Ramadhan. Siku ya Yaumul Qiyama sunna inajaza upungufu iliyokuwa katika fardh kama ilivyokuja katika hadith. Inasihi kuanza kufunga siku 6 za Shawwal kuanzia siku ya pili katika Shawwal, kwa sababu siku ya Eid haifai kufungwa, na ni sawa Muislamu kufunga siku yote ambaye anataka katika Shawwal, lakini bora zaidi ni afanye wepesi kumaliza siku 6 za Shawwal. Ni sawa pia akifunga zikifuatana na akiruka siku zingine. Yeyote akona deni ya Ramadhan anafaa afanye haraka kulipisha katika Shawwal, ndo asiwe na deni mbele Allah, kwa sababu hajui nini itafanyika. Kwanza aanze kulipisha deni ya Ramadhan, halafu afunge sita katika Shawwal ndo aweze kutimiza Ramadhani yote, halafu aanze sita. Haiswihi kuweka nia moja ya kulipisha Ramadhan na kufunga sita ya Shawwal kwa sababu hajatimiza Ramadhan. Lakini inaswihi kuweka nia moja ya Ayamul Bid na kufunga sita katika Shawwal. Na pia ni bora ndoa iwe katika Shawwal. Aisha radhiallahu anha amesema, Mtume sallallahu alaihi wasallam alinioa katika mwezi wa Shawwal na nikah ilitimia katika Shawwal. Na alisema, ni nani miongoni mwa bibi za Rasulullah aliyekuwa na bahati kuliko mimi? Fanya bidii kufanya ibada katika Ramadhan na Shawwal na siku zote. Hasan al-Basri alisema, Allah hajajalia amali ya mu'min iwe na mwisho mpaka ile siku atakufa.